Moja kati ya story ambazo zimekuja kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii story ambayo inamhusu Lukamba pamoja na mpenzi wake, au unaweza sema mke wake, kwani huyu ni mke wake wa ndoa kwa mujibu wa yeye alivyoweza kusema. Sasa story ilikuwa hivi, tunajua kabisa siku hizi tatu mfululizo msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya kuachia EP yake ulikuwa ni mwendo wa kula bata tu, ilikuwa ni party after party. Baada ya kuachia EP ilikuwa ni promotions, lakini pia ni kufurahia kuachiwa kwa EP hiyo pamoja na mashabiki zake, lakini pia na watu wake wa karibu. Waliweza kufanya party ambayo ilikuwa inafanyika kwenye boti, na party hiyo ilialika mastaa tofauti tofauti, na star ambaye alikuwepo pia ni GIGY Money. Sasa wakati GIGY Money yuko pale, story ilikuwa ni hivi: Lukamba bwana akaanza kucheza na GIGY Money, na vile wanavyodai wao alikuwepo karibu kama kumbambia hivi kwa msemo wa vijana zaidi. Sasa wataendelea na hizo mambo, video iliweza kusambaa ikionyesha wawili hao wakicheza kwa staili ambazo hazikumpendeza mke wake, na mke wake inaonyesha kwamba alikasirishwa na kitendo hicho, na mwisho wa siku bwana Lukamba akaona isiwe tabu, karudi kwenye akaunti ya Instagram siku ya leo na kaamua kumwomba msamaha mpenzi wake huyo. Sasa mimi nitakusomea ujumbe ambao ameweka Lukamba kwenda moja kwa moja kwa mke wake na kumwomba msamaha. Ni jambo jema zaidi kumwomba msamaha mtu pale unapokosea, na Lukamba akatumia nafasi ya Instagram kuweza kuweka picha ya kwake yeye na mpenzi wake, lakini pia kuomba msamaha. Ujumbe uko unasema hivi: mke wangu, nakiri nimekukosea. Mara nyingine unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kwenda na vibe iliyopo. Nimejifunza na kubali nilichokifanya ni upumbavu na siko proud nao, na hakuna mwanamke yeyote angependezwa kuona mwanaume wake, tena mume wa ndoa, anafanya nilichokifanya. Nisamee mke wangu, ule sio ujana, ni ujinga nimefanya, na naomba radhi kwako na kupenda sana mke wangu, na siko tayari kukupoteza. Nimekukosea mbele za watu na ndio maana na kuomba msamaha wazi mbele za watu. Nisamee mama. Huo ndio ujumbe wa kwake Lukamba kwenda kwa mke wake kupitia akaunti ya Instagram, kwa sababu alimkosea mbele za watu, lakini pia amekuja kwenye Instagram kuomba msamaha mbele za watu. Nadhani hii imekaa vizuri zaidi kwa sababu hiyo story ilitembea na kila mtu aliweza kuiona. Kwa swala la kuja kuomba msamaha mbele ya watu ni jambo jema pia, kwani inawafundisha pia wengine kuweza kufanya hivi pale wanapokosea wapenzi wao. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana Msasa kisasa zaidi. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine.